Kwa mara ya kwanza leo tokea ameteuliwa kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, Dr. Doto Biteko amefanya ziara kwenye mradi wa kimkakati wa ujenzi wa bwawa la JNHPP ambapo amekagua sehemu mbalimbali na baadaye kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema serikali kupitia shirika la uzalishaji na usambazaji umeme lipo mbioni kuanza uzalishaji wa awali wa umeme kupitia bwawa hilo ambalo hadi sasa ujenzi wake umefikia asilimia 91.7. Pia amesema umeme katika bwawa la Mwalimu Nyerere utasaidia kutatua changamoto ya umeme ambayo kwa sasa imeonekana kwa baadhi ya maeneo, hasa baada ya maeneo mengi yanayotegemea kuzalisha umeme kupungua maji kutokana na hali ya ukame.
Alafu yani software inakuja yenyewe, wewe washa tu, usihangaike kwenda kwenye manani hapa. Sasa kila sehemu mpo. Yaani natoka kule natolewa kuanzia kule mpaka huku. Kila sehemu mpo nyie tu. Haya, ona sasa. Elekezo iende wapi? Mimi unajua mimi natembea, mimi na move yani. Gari ya mheshimiwa iende wapi?
Bukuku, bukuku, bukuku.
Mradi wetu wa Mwalimu Nyerere, Julius Nyerere Hydropower Project ambayo ndio mradi mkubwa wa kielelezo kwa nchi yetu kwa ajili ya kufua umeme, na kama mnavyofahamu ni mradi mkubwa, serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa. Thamani ya mradi mnaifahamu, karibu niseme tu ni kama bilioni 2.9 dola za Kimarekani ambazo ungeweza kusema ni kama trilioni 6.6. Tunashukuru kwamba mradi unaenda vizuri na kwa kweli tuchukue nafasi hii kuwapongeza sana wakandarasi. Wanaenda na kasi ya mradi na matamanio ya Watanzania kwamba wapate umeme kwa haraka. Nimefurahi kuona kwamba mradi umeshaenda kwa asilimia 91.72 na mkandarasi analipwa kila wakati anapotoa certificate yake. Kwa hiyo utaona katika malipo yote ambayo anadai ameshalipwa asilimia 85.5 ya fedha zote ambazo yamekwisha kuraise certificate. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana sana wakandarasi wetu, mshauri wa mradi, lakini vile vile TANESCO ambaye ndio msimamizi wa mradi kwa niaba ya serikali. Na nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa msukumo mkubwa ambao ameuweka kwenye mradi huu. Na kama mnavyofahamu tuna changamoto ya umeme kutokana na vyanzo vyetu kuwa na changamoto ya maji kupungua, lakini uwepo wa mradi huu tunaamini kwamba muda si mrefu tutapata umeme wa uhakika, na kwa sababu mmeona wenyewe bwawa limejaa kwa kiwango ambacho kilikuwa kinatarajiwa, na imani yetu ni kwamba matatizo tulionayo yatakuwa ya muda mfupi. Nisingependa kusema lini, lakini ya muda mfupi, kwa sababu hatua tuliyofikia ujenzi wa mradi imeshafika asilimia 91 kama nilivyosema nukta 72. Kwa hiyo ni hatua kubwa. Tuko kwenye hatua za mwisho ili tuweze kupata umeme wa maana zaidi utusaidie kuwapatia Watanzania umeme na kuwasaidia kukuza uchumi wao. That's it.
Mtazamaji wa Global TV, kwa matukio mengine mengi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari. Story hii imeandaliwa na Hilary Daud na kusoma kwako nami Sanifa Khalifa.
Shoprite.